Karibisha sana mgeni wangu, na hebu anze kwa kujitambulisha jina.
Mimi naitwa Adelina Tima.
Adelina, kwa kifupi kabisa ushuhuda wako unahusu nini? Kwa kifupi kwanza.
Ushuhuda wangu unahusiana na ugonjwa wangu kuumwa kifua. Nilikuwa mgonjwa na kwa sasa hivi nimefunguliwa, ni mzima kabisa.
Okay. Haya, msikilizaji, umemsikia Adelina kwamba alikuwa ni mgonjwa, lakini kwa sasa amefunguliwa na yuko vizuri, anaweza akatoa ushuhuda. Pengine unaweza ukawa unajiuliza, pengine watu wengi wameugua, watu wengi wamepitia katika magonjwa, na unaweza ukasema magonjwa ni kawaida, lakini ukiona ana ushuhuda ina maana kuna kitu cha zaidi ya ugonjwa ambacho leo Adelina atatueleza. Kwa nikukaribishe msikilizaji uweze kusikia. Nikukaribishe sana Adelina, na moja kwa moja utaanza kwa kutueleza historia yako, historia ya ugonjwa wako, na tutaelekea pia na uponyaji wako jinsi ambavyo ilikuwa. Karibu sana. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa ng'ambo.
Ng'ambo. Umezaliwa Ng'ambo?
Nimezaliwa Sumbawanga, nimekuja ng'ambo 2002 mpaka saa hizi nipo Tabora. Nimeanza kusumbuliwa na kifua tangu 2010 mpaka sasa, mpaka 2008.
Okay. Sawa. Kifua kilikuwa kinasumbua. Ilikuwaje? Ilianzaje na hadi ukaanza kuugua kifua?
Kifua kilikuwa kinabana, sikohoi wala nini, kinabana tu kama vile pressure, kama vile yani limonia, sio limonia, ila watu wengi walikuwa wakija kuniona wanasema mimi naumwa pressure, kumbe sio pressure. Nimepima pressure hamna. Nimeanza kwenda kwa waganga, nimetembea sana kwa waganga. Nikisikia mganga wapi naenda, nikisikia mganga wapi naenda.
Kwa hiyo 2002 ndio kianza kifua?
Kifua kimenianza 2010.
2010. Okay. Kwa hiyo wakati unaanza kabisa kutafuta uponyaji ulienda wapi? Ulienda hospitali ama ulianzia kwa waganga?
Nimeenda kwa mganga, mganga akanipa dawa kwamba nienda akanywe, kifua kitaacha kuuma. Nimetoka huko na dawa, nimefika nyumbani nimechemsha dawa, nimekunywa, kifua kijaacha. Nimesumbuka na kifua, nikilala kifua kinabana.
Na alikuwa na masharti yoyote pengine, ama kulikuwa na unatoa pesa huko kwa mganga ama ilikuwaje?
Natoa hela.
Kwa mara ya kwanza unakumbuka ulitoa kama kiasi gani?
Nimetoa hela nyingi sana kwa kweli. Nimetoa karibia hata 150,000. Nikapiga ramli, maana na ugonjwa mwingine uliniingilia ndani ya hizi miezi. Tembea kwa waganga, naambiwa umelogwa sana na vitu vibaya sana. Napewa dawa naoga, napewa dawa najifukiza. Kwa kweli, kwa kifupi, nimetumia dawa nyingi sana lakini sijapona. Mpaka kuna wakati nilikuwa nikilala, nikiamka asubuhi nakutana na mchanga mdomoni kama vile mtu aliyekufa. Wenzangu wakawa wananishauri, wewe umeshalogwa, wewe umeshakufa ujijui, ulishazikwa wewe ujijui. Nenda ukauza hata vitu, uza godoro, uende kwa mganga kama huna hela. Kauza hata kiwanja, uende kwa mganga kama huna hela. Nikamwambia jamani, mimi mbona nimeenda sana kwa waganga lakini siponi. Sasa hivi bora nitafute tu mchungaji nikaombewe, maana naona mimi muda wangu wa kuishi duniani umeshaisha. Bora tu nikao
Kwa kipindi hicho unaenda kwa mganga ama inakutokea hayo, ulikuwa unaishi peke yako ama ulikuwa unaishi naye?
naishi na mme lakini sijafunga naye ndoa.
Kwa hiyo ulivyokuwa unashauriwa hivyo kwamba uuze vitu uende kwa mganga, yeye mwenyewe alikuwa anakubali ama alikuwa anakataa?
Yaani maisha yangu mimi na yule mtu, mimi mwenyewe alinikuta nina maisha yangu na nina vitu vyangu. Afu yani maisha ninayoishi mimi na yeye, yeye ni mtu mzima na nizidi umri kidogo. Kwa hiyo nilivyoanza kuishi naye aliniambia yeye hana mwanamke aina yoyote. Aishaachana nao wote. Nilivyoanza kuishi naye wanawake wengi wamejitokeza, kwa sijui magonjwa mengine yaliyotokea ndani ya hizi miezi, aidha ametokeana kwa kusababisha nao wanawake, aidha yeye mwenyewe, maana naumwa anakuwa hanijali, hanisikilizi. Kwa hiyo uwezo ukakaa unakaa unamsumbua sumbua mtu. Ni heri kama una vitu vyako, nachukua nauza, naenda kujisaidia. Na tangu niumwe haje kutoa pesa yake mfukoni mwake kunisaidia mimi. Mimi mwenyewe Nilikuwa na pesa yangu.
Kabla ya kuugua pengine ulikuwa unajishughulisha na kitu gani ambacho kinakusaidia angalau upate pesa yoyote?
Mimi zamani nilikuwa ni mfanyakazi wa kwa China. Kwa ile hela yangu niliyopataga 2014 sikuitumia kwa sana. Nilinunua vitu nikaweka vyakula vinanisaidia. Kwa nikikwama nauza.
Sawa. Kwa hiyo kuanzia 2010 hiyo umeugua mpaka lini ambapo ulianza pengine kusikia nafuu ama kufanya uamuzi mwingine?
Tangu 2010 mpaka 2018 nikachukua uamuzi, bora niende kwa nitafute mchungaji aende aniombee.
Na kwa nini uliamua kwamba uende sasa kwa mchungaji?
Niliamua kuja kwa mchungaji kuombewa kwa sababu nilitembea kwa waganga na waganga, matatizo hayaishi. Nimeenda kwa waganga wengi sana. Na mimi chanzo cha matatizo yangu mengi ni kwenda kwa waganga. Nimekutana na marafiki ambao sio marafiki. Wengine wanakuja kunisanifu, twende kwa mganga wewe, kumbe wananizunguka, wananirushia vya kunirushia. Wengine wanakuja twende hivi, mwingine anakushauri ushauri ambao haupo kabisa. Kwa hiyo nimeshauriwa na marafiki, nimeshapotoshwa sana na marafiki. Kwa hiyo yawezekana nisingekuwa nawasikiliza marafiki, wala hata nisingekuwepo hata hapa nilipo.
Pole sana. Kabla ulinieleza kwamba kuna wakati ulikuwa unapata shida sana wakati wa kulala usiku, ulikuwa unapata wakati mgumu, ndoto za ajabu. Hiyo ilikuwaje?
Kwa kweli usiku waga nikilala naota mandoto ya ajabu sana. Kuna wakati mwingine najikuta nimepelekwa soko la mjini. Kwa nakuta nipo mle sokoni nazungushwa na mavitu nisiyoyajua. Nakuta nasumbuka mle sokoni, nasumbuliwa sana. Kuna wakati mwingine nazingirwa na watu nisiowajua. Anatokea mtu na Biblia kubwa sana, anaanza kuniombea. Akiniombea wale watu wote wanasambaratika, nashtuka. Nakuwa nashtuka na yani maana yake naamka. Naanza kushangaa nilikuwa nimepelekwa na kitu gani kule sokoni. Baada ya hapo nikasema sasa, nikamwomba mtu ushauri. Jamani, naombeni mnishauri. Naenda kweli natumia dawa za kwa waganga, lakini usiku mara kwa mara sana. Yaani ugonjwa wangu mkubwa sana, hata ningekufa kabla sijaja kwa mchungaji, manake ningebebwa sokoni. Maana hata mchana nilikuwa nikienda sokoni nakutana na watu ambao labda wenzangu wakawa hawaoni, watu wanatisha, mtu kachomeka huku mishale mishale mwili mzima. Na bahati mbaya na bahati nzuri yule mtu anakuwa yupo mbele yangu, hayupo nyuma yangu. Kwa hiyo laiti siku moja ningeenda sokoni akawepo nyuma yangu, mimi nikawa mbele yake, ningebebwa na watu wasiojulikana. Sasa ningekuwa nishapotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo nawashauri wenzangu wote wanaoenda kwa waganga, waache. Waganga hawana maana, wanakula tu hela za watu, hawasaidii kitu chochote. Mimi pale mtaani kweli kabisa kuna watu nilikuwa nagombana nao tena kimadawa, nimeshika dawa sana, lakini dawa hazina maana yoyote. Waache kabisa, waganga wanaharibu, wanapotosha, unabebeshwa na vitu ambavyo havifai.
Nasikia pia huko kwa waganga ulikuwa ukienda kuna sadaka ambazo unazitoa kama zawadi kwa ajili ya huduma ambayo unapewa. Wewe imewahi kukutokea pengine mganga akaomba utoe chochote ili uweze kuponywa?
Mimi nishawahi kutoa kwa kweli kuku. Yule kuku kwamba nachanjiwa nyota yangu ing'ae. Lakini sijaona cha nyota yangu ing'ae. Kwa nikienda kwa mganga, nikienda na kuku, nitoke na dawa kule nioge, nikitembea barabarani kama ndo nimejiongezea mkosi kwenye mwili wangu. Tulikuwa tunaenda tu kama vile watatu mpaka tunajishauri. Tumeenda kwa mganga juzi, maana tumetembea, tumekuwa tunagombana na watu barabarani. Hizi sio dawa kwa kweli, tumeibiwa. Hapa nilikuwa tubadilishe mganga. Sasa mimi nikamwambia wenzangu, jamani, bakieni mnaenda kwa waganga, mimi kwa mganga sitaenda tena kuanzia leo. Kuanzia leo mimi naanza kwenda kanisani.
Okay. Kwa hiyo ni wewe tu uliamua ukasema umechoka masuala ya kwenda kwa mganga, unataka uende kanisani.
Mimi tu nimwambia kabisa mimi nimeshachoka mambo ya kwa waganga, kuanzia leo naenda kanisani. Nife leo, sitaki nisikie mtu kasema nimekufa kwa nguvu za giza, nimekufa kwa amri ya Mungu. Ninamkataa shetani na mambo yake yote. Saizi nipo na Yesu.
Kwa hiyo ulivyoenda kwa mchungaji, pengine unaweza ukatueleza mara ya kwanza umeenda kabisa ilikuwaje, ulienda na nani kanisani?
Mara ya kwanza kabisa nilipoenda pale kanisani, nilimchukua mama mmoja hivi tunaishi naye pale mtaani, anaitwa Bibi Lecho, kwa jina lingine Mama Masamalo. Nilimfuata mimi mwenyewe nikiwa najikongoja, sina nguvu. Nikamwambia mama, si unaenda kanisani kwa mchungaji Rutengano? Ikifika saa 10 naomba unipitie. Haya, kwa nasumbuliwa na nini? Nikasema ni mamangu, ninaumwa mpaka sasa hivi. Na nimeamua nitafute mchungaji aende akaniombea angalau mlango wangu wa mbinguni ufunguliwe, kwa sababu sasa hivi mimi ninakufa. Akasema amna, usiseme hivyo unakufa. We muombe tu Mungu atakusaidia, utapona tu. Nikamwambia amna, nimefikia hatua mbaya. Naumwa sana mama yangu, silali, siamki, mpaka hata kutembea hapo naniona natembea, najikaza. Lakini kuna wakati kifua kikibana, nikisimama naanguka. Yaani kama vile tumboni mtu kaweka pampu ana pampu. Ile hewa inashindwa kutoka, nashindwa kupumua, pumzi inaishia kifuani. Wenzangu wananiambia unaumwa pressure. Pressure sio pressure, kumbe ni nguvu za giza. Nimefika nilivyoenda kanisani kwa mchungaji Rutengano, ameniombea ile hali mpaka sasa hivi sisikii. Sasa hivi nipo kwa kweli nashukuru sana.
Ulivyoenda kwa mara ya kwanza, ulivyoombewa ndio ukawa umefunguliwa moja kwa moja, au pengine kuna nguvu ambazo zilikuwa bado zinaendelea kukufuatilia?
Kuna nguvu ambazo zilikuwa zinaendelea kunifuatilia. Kwa mfano na hii mikono na miguu nilikuwa nimefungwa.
Vipi?
Yaani nikitembea miguu haitembei wala mikono ilikuwa haifanyi kazi. Nilikuwa siwezi kuosha vyombo wala nikitembea kama vile nimekaliwa na vitu. Lakini kwa sasa hivi vyombo naosha, kutembea natembea, hata kazi yoyote nikipata sasa hivi nafanya. Kwa sasa hivi jamani ni mzima, hata kama yamebakia masalio mengine bado naendelea kuja kanisani na uhakika nitapona, kwa sababu tatizo nilokuwa nalo nilikuwa ni kubwa sana. Kwa sasa hivi yani namshukuru Mungu mimi ni mzima.
Kwa hiyo kifua ambacho kilikuwa kinasumbua kinauma kwa wakati wote huo, baada ya maombi ilikuwaje?
Yaani baada ya maombi nimefunguliwa kabisa, ile hali siisikii, nimepona kabisa.
Sawa. Hebu tueleze una kitu gani cha kumweleza msikilizaji yule ambaye bado anaamini katika kwenda kwa waganga, yule ambaye haelewi kabisa ukimwambia habari za kwenda kwa wachungaji hataki, yeye bado anataka kwenda kwa waganga. Unamshauri kitu gani?
Yaani mimi ushauri wangu waache kwenda kwa waganga. Waganga wanatapeli watu. Kwanza Tabora hii imejaa waganga waongo, waongo, sio Tabora tu, na sehemu zingine waganga ni waongo, ni waongo. Badilikeni jamani, wanawake wenzetu, tunaibiwa. Njooni kwa mchungaji Rutengano, kama sio kwa mchungaji Rutengano, kanisa lolote la kiroho ambalo lipo karibu na wewe, lisogelee, nenda ukafunguliwe. Mambo ya duniani ni makubwa sana. Hata hapa pia namshukuru sana mchungaji Rutengano na wafuasi wake wote wameweza kunisaidia ndani ya mwezi mzima mpaka hapa ninapoongea, naongea kwa sababu yao wao. Na Mungu awabariki sana, awazidishie maisha marefu. Naombea pia kwa Mungu, Mungu awazidishie maisha marefu.
Kwa sasa unaishi wapi na pengine maisha yako kwa ujumla yakoje?
Mimi naishi ng'ambo, maisha yangu ni ya kawaida tu.
Sawa. Na kanisani vipi, una uwezo wa kuendelea kwenda kanisani kama kawaida ama kuna wakati haua unashindwa kwenda kanisani?
Yaani mimi kanisani nakuja kama kawaida, tangu nianze kuja hakuna siku ambayo sijaikosa, kila siku nakujaga.
Sawa sawa.
Mara siku ya kwanza kabisa kuja kwa mchungaji Rutengano, amekuja ameniombea. Do nikawa narudi nyumbani na yule bibi Lecho amenikalia nyuma ili kusudi nisianguke, kwa sababu nilikujaga huku kanisani nikawa nipo na wakati mgumu sana. Watu tulivyofika kule nyumbani, wakati tunashuka ile nashuka hivi kwenye pikipiki ndio naanza kwenda nyumbani, naona mkono wa mtu unanisukumiza hivi ili uniangushie upande.
Na hujamuona wewe.
Simuoni mtu anayenisukumiza wala nini, yani nasukumizwa tu, nasukumizwa tu. Maana hata mtaa tunaoishi sisi umejaa sana na watu wanao ziendekeza sana nguvu za giza. Sio uongo na ni kweli, hata kama akinisikia. Mtaa wetu wamejaa watu walioziendekeza nguvu za giza. Kwa hiyo yani kuna kipindi mpaka watu walikuwa wananifuata nasema hivi, he, unaumwa na tilipu hiyo amekuweza sana ise. Wangekumalizia na kukumalizia.
Ambia hamna, wala hawezi kuniua. Sasa hivi nimeshafika kwa mchungaji. Yaani wachawi wote wananifatafata mimi, hawaniwezi. Kipindi kile nilikuwa nashika dawa. Mimi nashika dawa nao wanashika dawa. Tilipu mimi sishiki dawa, nimeshamwachia Mungu. Sasa wachawi wote mbona mnanifatafata. Sasa hivi piganeni na Mungu. Sasa hivi mimi sipigani na nyinyi. Sasa mwili wangu mimi nimemkabidhi Yesu.
Okay. Kwa hiyo kumbe kulikuwa na watu kabisa ambao wanakuja kwa ajili ya kukueleza vitisho, kukutishia kwamba kwa kuwa umeacha masuala ya dawa kwamba utafariki.
Kwamba yani wewe yani wewe mwaka huu watu wamekukalia kitako, wanasema mpaka wakuue, wakishindwa kukuua wakufanye uwe mwehu kabisa. Kuna mtu kaja alikujaga kanitamkia, wamesema humu ndani lazima mtu mmoja awe mwehu. Na kwa kile kipindi wakati mimi naumwa nilikuwa naona hizo dalili. Kuna wakati mwingine nikikaa nasikia kabisa akili zangu zinazunguka, ila baada ya kuanza kuja kwa mchungaji Lutengano naona yote haya yameshaisha. Mimi ni mzima. Na mtaani kwetu nilikuwa natembea nasema ni mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Wachawi wote mwa wanifatafata tilipuia mnipati. Mukini na silogwi na mtu, hata nikifa leo hapa mtaani nitakuwa nimekufa kwa nguvu za Mungu.
Na wakati tunamaliza kabisa, pengine una kipi cha kumwambia msikilizaji ambaye anafuatilia kipindi hiki?
Yaani nawashauri wasikilizaji wote, nawashauri muje kwa Yesu, muachane na mambo ya kwa waganga. Muje kwa Yesu, mkaribie Mungu karibu, ambaye anaishi karibu na kanisa, ambao lipo karibu na sehemu anaokaa la kiroho, amsogelee naenda akabadilike. Mungu anatenda mambo makubwa sana. Mimi sikutegemea kama mimi naweza nikaja hata kanisani nikasimama. Nilikuwa mimi kwa mganga, mimi nimeenda sana kwa waganga. Mtu akinishauri mambo ya kanisani namwambia naomba nikome. Sitaki kabisa niambie mambo ya kanisani. Mimi ni kwa waganga, ni kwa waganga, na achaneni na marafiki wabaya. Maana leo nimesikia mganga huku twende huku, nimesikia leo mganga huku twende huku, unapotoshwa. Hizo hela bora ukamsomesha hata mwanako tuition au kanunue kuku hule. Maana mimi mwenyewe nimeshafaidisha sana waganga. Kuna mganga mmoja anakaa ng'ambu, alishanitapeli 60,000 na sikupona wala nini mpaka sasa hivi, hata akinisikia mpaka sasa hivi. Sasa hivi hata kula hela yangu nimeshakuja kwa Yesu, na Mungu anibariki mimi. Afu pia narudi namshukuru sana mchungaji Lutengano kwa maombi yake makubwa aliyoniombea, na washukuru na wafasi wake wote wa kanisani kwake, na Mungu abariki sana, amzidishie, Mungu aendelee kumzidishia, ampe maisha marefu ili siku moja aje aombe na watu wenye shida kama za kwangu.
Na kweli kabisa unakiri kwamba umebadilika tangu ulivyoingia kanisani na unaona nguvu ya Mungu.
Yaani kwa kweli nasema kwa Mungu mimi nimebadilika. Na kwanza na hapa mbele yako wewe mtangazaji, sintakuja tena kukanyaga kwa mganga wa kienyeji. Ni bora yaliyonifika hapa, nitapiga magoti nitaomba. Yamenishinda nitampigia mchungaji, akiniombea kishindo basi nitakuwa nimeumwa kwa nguvu za Mungu, sio kwa nguvu za mkono wa mtu. Mpaka sasa hivi natembea barabarani najiamini, hakuna mchawi wa kuniloga mimi, hakuna mtu yoyote wa kuniletea nguvu za giza. Basi akizileta nikiomba zimegoma, ujue Mungu kapanga iwe hivyo kwenye maisha yangu. Yaani sasa hivi ninajiamini kwa mapana na marefu kwa sababu nimetawaliwa na nguvu ya Mungu. Ila kipindi kile nimetawaliwa na nguvu za giza, nilikuwa siwezi nikaongea hivi mimi.
Sawa. Kwa hiyo sasa hivi una uwezo wa kuomba pengine mwenyewe ukamshukuru Mungu.
Naweza kujiombea. Kuna muda mwingine najiombea kabisa.
Na huko mtaani pengine kuna watu huwa unawashuhudia kuhusiana na habari za Yesu kwa ujumla na kwenda kanisani.
Wengine ukiwashauri twendeni kanisani, wewe ndio wako leo ndio umemjua Mungu. Tuache sisi tulimjua Mungu muda mrefu sana. Wananicheka kwa kejeli nyingi sana. Wengine yani wana mambo ambayo hayampendezeshi hata Mungu. Na wengine tunakaa nao karibu, wanaenda wanasali kwenye makanisa mengine, naona tu wengine wanaenda kumwabudu Mungu kinafiki. Na huu wakati tulionao si wa kumwabudu Mungu kinafiki. Natakiwa ukienda kanisani, nenda kanisani kwa roho moja Kamwabudu Mungu kwa roho moja. Na unaenda sio tu kwamba unaenda kumfaidisha mchungaji, unaenda kumfaidisha mtu yoyote, unaenda kujifaidisha wewe mwenyewe na nafsi yako mwenyewe. Unajiombea wewe kama wewe, maana siku hata siku umekufa upo kwenye jeneza, unaenda na roho yako mwenyewe. Hutaenda na roho ya mchungaji, hutaenda na roho ya jirani, hutaenda na roho ya mtangazaji. Nitaenda na roho yangu mimi mwenyewe, nitayakabili niliyoyatenda duniani mimi kama mimi. Kwa hiyo naenda kanisani kwa faida yangu mimi kama mimi, siendi kanisani kwa faida ya mtu tu kwamba naenda nikaonekane. Wanasema kwamba mnaenda kanisani kwenda kujionyesha, mnajifanya mnasali mnasali nini? Ambao mimi siji kanisani kwa kuja kujionyesha kwa mtu. Ninakuja kanisani kwa matatizo yangu mimi mwenyewe. Najua ya siku za mwisho nitaenda mimi kama mimi.
Basi mimi nikushukuru sana na nikutakie kila la heri. Mungu akubariki sana, uzidi kupokea uponyaji na uzidi kushuhudia matendo ya Mungu.
Amina sana mtangazaji, na mimi nakuombea sana kwa Mungu wewe na mchungaji Rutengano na wachungaji wote wa Tabora. Naombeeni sana Mungu awazidishie maisha marefu ili mzidi kuwafungua watu wenye matatizo, watu ambao walikuwa na matatizo kama ya kwangu.
Nikushukuru sana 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 wewe ambaye unaendelea kusikiliza kipindi hiki, unaendelea kufuatilia ushuhuda mzuri kabisa ambao umeweza kutufikia leo katika studio zetu. Umemsikia Adelina akieleza mengi kuhusiana na mapito ambayo ameweza kupitia. Hakika amepitia mengi hadi kufikia hapa, lakini kwa leo yuko na amani, na kama ulivyomsikia anasema hatoacha kulitaja jina lake Yesu kwa sababu ndiye pekee aliyemponya. Lakini katika ushuhuda umesikia anamtaja mchungaji, anasema alienda kwa mchungaji Lutengano, alienda huko akaweza kuombewa. Basi wakati huu hapa nikupatie nafasi uweze kumsikia huyu mchungaji Lutengano, ambaye pia atatueleza kidogo kuhusu Adelina anamfahamu vipi, lakini pia kipindi anampokea alikuwaje na kwa sasa yukoje, na tutakuwa tunahitimisha ushuhuda wetu. Mchungaji, mimi nikukaribishe sana.
Asante sana. Ninaitwa Mchungaji Lutengano Asajile Ndikutila, mwana na mjukuu wa Mwasongela. Nipo Cheo B shule ya msingi, ndipo kanisa letu linapatikana. Yaani tuko karibu na Cheo B shule ya msingi. Na kwa kifupi, Adelina ni mshirika hapa kanisani. Alikuja akiwa na matatizo mengi. Huyu dada alikuwa ananiambia halali, na wakati mwingine anaona kabisa kwamba kuna mtu anauona mkono unaingia ndani kuchukua roho, yani anaenda kufa, lakini haoni mtu, ile anaona mkono na kuja kwenye roho kuichukua, na baadaye anazinduka, anakuwa mzima. Hii imemtesa sana, na akaniambia kwamba amepata hiyo shida kutoka mwaka 2010. Ameenda kwa waganga wa kienyeji kule Mpanda, kaenda sana, kaenda sana, lakini akashindwa, hakupata. Kaenda Sumbawanga, hakupata msaada. Baadaye akahamia Tabora, akawapo ng'ambo, napo amejitahidi kwenda kwa waganga wa kienyeji, hawakupata majibu ya maisha yake. Kaenda hospitali, amechunguzwa na madaktari, ikashindikana. Na ndipo sasa akapata mshirika wangu mmoja huko ng'ambo, akamwambia twende nikupeleke kwenye maombi. Lakini pia akasema kwamba alikuwa ananisikia. Kuna dada aliyekuwa na matatizo mengi sana, tulipofanya maombi naye akapata uzima ya uponyaji, Yesu akamtendea. Sasa huyu dada akaja. Alipokuja siku ya kwanza aliingia kanisani, nikiwa ninahubiri tu, niko katikati ya mahubiri, mapepo yakalipuka, akaanguka. Sasa nikamwambia vijana wangu wampeleke ofisini waanze kumfanyia operation ya maombi. Wakafanya maombi naye, mimi nikamaliza. Baadaye nikaenda mondani. Nilipofika nikapata muda, kwa kuwa pia ni kansela wa kuongea naye na kumshauri. Akanieleza, mchungaji, nina matatizo mengi sana ambayo nikianza kujieleza pengine hata kesho tutafika. Nikamwambia nipe tu kwa kifupi. Akanieleza. Baada ya kunieleza nikagundua alikuwa na pepo, jini limemkamata, tunasema anasumbuliwa sana na roho ya mauti. Roho ya mauti ilimkamata kwa kiwango kikubwa sana. Maana anasema alikuwa naota, mara anawekwa kaburini, mara yuko makaburini, mara sio anafanywa, anaoshwa kwenye sanda. Nikaanza kufanya maombi na yeye. Huyu dada alikuwa na nguvu za giza nyingi sana, lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu, nilipokuwa nafanya maombi naye, huyu dada akapokea uponyaji wa uzima, tunasema total healing, uzima wake mzima mzima siku hiyo. Na akaona kama kabisa kwenye kichwa, anasema hivi, wakati namuombea ni kama kuna mtu Amempiga na chupa imempasukia, alafu kadondoka chini. Ghafla akaona kama imeingia kwenye tumbo lake. Tulipoendelea kuomba akatapika. Baada ya kutapika ndio kawa ndio uponyaji wake kabisa. Binti huyo au dada akawa mzima na zile ndoto zikakoma kabisa, hakuziota tena. Akaenda akaleta madawa tukachoma waliokuwa wamepewa na waganga kienyeji, na akaniambia, mchungaji, saizi nimekutana na mtu mmoja pia, kuna mama alikuwa na sijui ndio alikuwa na mloga mimi sijui. Akamwambia, wewe dada, nakuchukia sana siku hizi, nakuchukia sana. Walikuwa wamepanga wote, nakuchukia sana. Lakini anamchukia kwa sababu kuna nguvu nyingine ambayo imemsababisha huyu dada kuwa ni mtu wa tofauti. Wasikilizaji wangu popote mnapotusikiliza, iko nguvu kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Hatuongei maneno tu, tunaongea uweza wa jina la Yesu. Yesu asiyeshindwa na jambo lolote. Huna sababu ya kuteseka hapo ambapo unatusikiliza. Ndio nikwambia hivi, Yesu Kristo pekee ndiye mwenye kukuweka huru. Waganga watakupotezea pesa. Dada huyu amepoteza pesa nyingi sana. Aniambia siku moja akatoa pesa yake ya mwisho, akanyweshwa vitu, akachanganyikiwa kabisa, akawa kama chizi. Kumbe ni waganga kienyeji za kukusababisha ukapata shida. Kuna nguvu kupitia jina la Yesu aliye hai. Damu ya Yesu ya thamani ina uwezo wa kukuosha na kukusafisha kabisa. Usiogope, kimbia, mkimbilie Yesu. Yesu pekee ndiye njia na ndiye jibu la maisha yao. Dada huyu ni mzima kama alivyokuambia, wala hana tatizo lingine tena. Yesu amemtendea. Hata wewe unatusikiliza, haujachelewa, bado Yesu anaweza kukuponya hapo ulipo na akakutendea. Nataka nikwambie msikilizaji wangu, usiogope, njoo. Na namba zangu za simu tumesema ni 0787 62 78 18. Narudia tena 0787 62 78 18. Nipigie wakati wote, nitaongea na wewe, nitakuombea na nitakushauri. Karibuni sana na Mungu awabariki sana.
Huyo ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Lutengano kutoka kanisa la Maranatha Miracle Center kule CHB, akitueleza kuhusu Adelina na kuhusu kanisa lake kwa ujumla. Bila shaka utakuwa umebarikiwa na hicho ambacho ameweza kutueleza hapo pamoja na ushuhuda kwa ujumla. Mimi nikushukuru sana kwa kuweza kukaa nami tangu tuanze kipindi hiki hadi sasa ambapo tunafika tamati. Asante kwa wewe ambaye umeweza kufuatilia. Asante pia kwa wewe ambaye ni kwa mara ya kwanza unasikiliza kipindi hiki. Lakini nikukumbushe kwamba kipindi hiki kinakuhitaji wewe ambaye una ushuhuda. Njoo tuweze kuzungumza, tukupatie nafasi ya kutoa ushuhuda. Ni bure, hakuna gharama yoyote. Usihofie pengine kuna gharama zozote. Hapana, njoo na uweze kutoa ushuhuda. Wewe ambaye uko mbali unatamani kuweza kufika hapa, unahitaji maelezo kuhusu kipindi hiki, jinsi ambavyo unaweza ukafika, unaweza ukanitafuta katika namba yangu binafsi, mimi mwenyewe Jacktan Msafiri, kupitia namba yangu ambayo ni 0766 294335, 0766 294335. Hiyo ni namba yangu ya simu. We nipigie hapo tuzungumze, na ukiona simu haipokelewi unaweza ukatuma ujumbe mfupi hapo, basi nami nitakujibu. Langu jina ni Jacktan Msafiri, mtoto wa mwalimu Bebe Pinticha. Nikushukuru kwa leo, sina la ziada. Mpaka wakati mwingine, uwe na siku njema.